Baba wetu Raila Amolo Odinga.
Asanteni sana, mnaweza kuketi. Bwana asifiwe. God is good and all the times. Wow. Hey, asanteni sana. Nimeona nyuso ya kina mama, ya wasichana, ya watoto, ya wazee. Eh? Hii ni furaha tele mingi sana. Nina furaha. Jana nilisema nataka siku ya leo niende kanisani. Alafu wakasema kuna kanisa hapa Ongata Rongai. Wengine wakasema hiyo ni kanisa ndogo sana. Huwezi kwenda kwa kanisa ya Debe Debe. Nitakana uende kanisa ambaye ni kama cathedral. Mimi nikamwambia kwamba Mungu yuko kila mahali. Pale ambayo kuna wanyonge ndio mimi nitaenda, ili niweze kuonana na wale watu wanyonge. Hao ndio sisi tunawatetea, sio? Na Mungu ni wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu, matajiri, maskini, walemavu, hata wale ambaye hawana chochote, sio? Kwa sababu mimi nakuja hapa kujiunga na nyinyi kwa Kristo. Sasa Kristo anafundisha sisi mambo mengi zaidi. Biblia inafundisha sisi mambo ya mapenzi, kupenda watu, ukarimu, kusaidia watu wengine, ujasiri, kutokuwa na uoga, ukakamavu na kadhalika, sio? Ndio unaona inategemea kila mara. Ukiwa na shida kuna suluhu, sio? Lakini nasema vile vile Mungu anasaidia wale ambao wanajisaidia wenyewe, sivyo? Ndio sababu sisi tumesema kama Wakenya na ndani, lakini hiyo yote tulimaliza, tukaleta katiba mpya ya kidemokrasia tena ambayo inasema ya kwamba Wakenya ni watu ambaye wanamcha Mungu. Tena hii katiba nataka Wakenya wapendane, sivyo? Usidharau Mkenya mwingine. Tena vile vile kila Mkenya ako na haki kama Mkenya mwingine. Hakuna kabila Kenya hii ambayo wako hapa kwa mwaliko ya wengine. Makabila yote ya Kenya wako sawa. So, ukisikia mtu anasema ati Kenya ni kampuni ambayo wako na hisa, kuna wengine wako na hisa mingi zaidi, wengine hawana chochote. Sasa nikipata wewe hapa na wewe huna hisa na kutoa hapa na kurudisha wewe huko nyuma, hiyo jamaa anaishi katika nchi gani? Niambia kila Mkenya ni shareholder, hakuna hisa katika taifa letu, sivyo? Sasa usibague Mkenya mwingine. Lakini yale mnaona kuna ubaguzi mingi zaidi. Serikali inafuta watu kazi, alafu inaleta tu kabila yao wanaweka kwa kazi. Lakini Wakenya wote wanatoa ushuru, sio? Si mnatoa ushuru? Mnatoa ushuru? Si mingi sana. Mama akinunua chumvi pale kwa duka, mtoa ushuru. Kinunua sukari, mtoa ushuru. Kinunua unga, mtoa ushuru. Kinunua mafuta ya kupika, mtoa ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ushuru kubwa zaidi. Ukivuta sigara, hiyo ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, sasa hiyo ni mama yao. Hiyo ni mama yao hiyo. Hiyo ni pesa ambayo inarogotwa kwenu usiku na mchana, upende usipende, sio?
Lakini hiyo anatoa kwako ili afanye wewe nini? Ili akufanyie wewe huduma, sio? Ndio sababu sisi tunasema Wakenya wanaumia. Tumesema Wakenya wanaumia wakati hii, ama sivyo? Bei ya unga imeenda wapi? Imeenda juu. Ya mafuta zimepanda. Ya sukari, petroli, dizeli, karo ya shule, sitima, si kila kitu imepanda juu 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 zaidi. Sio? Lakini mapato ni ya chini, sio? Mapato ni ya chini. Hiyo ndio sababu sisi tuliwaambia hawa jamaa, teremsheni hii bidhaa, bei ya bidhaa chini, vile Uhuru alikuwa anafanya. Ilikuwa inaitwa subsidies, ili gharama irudi chini, bei ya unga irudi chini. Amekataa na kiburi. Sasa walipokuwa wanatembea wanafanya campaign, walikuwa wanaongea juu ya mama mboga. Si ni mama mboga? Hustler. Si hustler? Hiyo mambo ya hustler imeenda wapi sasa? Si wamesahau mambo ya hustler? Tumesahau. Sasa sisi tumesema hao Wakenya wanaumia mpaka hii maneno isuluhishwe. Sivyo? Pili, tulisema ati mambo hii ya uchaguzi, ile tume ambayo inasimamia mambo ya uchaguzi ni referee, mpaka timu zote mbili zishauriane, ijulikane referee ni nani. Hatuwezi tutaki referee awe wa timu moja, sio? Jamaa na kiburi anasema anaendelea mbele. Anaendelea mbele. Tumeona haya? Mnakubali? Mnakubali? Alafu ingine ni kusema kwamba oh, hao jamaa wanalia lia tu, lakini sisi tunawaambia ya kwamba kuna mtu alipiga firimbi na akatoa matokeo ya uchaguzi ambayo ni tofauti na yale ambayo Bwana Chebukati alitangaza. Chebukati alikuwa na watu wawili, watu wao watatu, lakini wanne walikataa. Wanne walisema hapana, hiyo matokeo ya Chebukati ni bandia. Matokeo mizuri tunajua. Kasema Chebukati alisema Ruto ndiye alishinda. Cherera na wale wenzake wakasema Baba ndiye alishinda. Sio? Sasa wale walikuwa watatu, wale wengine walikuwa wanne. Tatu na nne, ipi ni kubwa zaidi? Ipi? Sasa wale tulishangaa wanasema ni watatu wameshinda nne. Hata kienda kwa mahakama kuu wanasema tatu imeshinda nne. Hiyo ni hesabu aina gani hiyo? Hiyo ni hesabu aina gani hiyo? Sasa wale wanne ambao walisimamia ukweli wamefutwa mbali. Sasa wanateswa huko ati walikuwa wanataka kuiba kura. Chebukati na wenzake ndio waliiba kura. Sasa wale wanateswa kwa sababu walisimama na sisi kwa upande yetu. Je, hiyo ni haki kweli? Tumesema hatutaki kuona kama wale wanapelekwa nje. Tunataka warudishwe katika hiyo tume ya uchaguzi. Sawa sawa? Ndio sababu vile ndugu Omalo amesema tunatumia katiba yetu kupata haki yetu kama Wakenya. Sivyo? Msikie mambo ya polisi. Ati polisi anasema oh, walikuwa hawajapata habari. Habari polisi wamepewa habari. Bwana Oparanya aliandikia barua Inspector General ya polisi. Akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Yeah. Inspector General mwenyewe amepata hii habari, apeleke kwa watu wote kila mahali. Sasa nasikia polisi ya Nairobi nasema ati hawajapata habari sawa sawa. Hiyo ni upuzi. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wewe leseni. Wakati polisi walikuwa wanapeana leseni ilikwisha na katiba ya ile mkongwe ambayo tulizika. Hii sasa inatakana tu wewe umwambie polisi, Kesho mimi nitafanya mkutano pale, njooni mlete usalama. Sawa sawa. Kwa hivyo police wamekuwa notified, and we will not be intimidated or blackmailed by the police. I want to tell all Kenyans, tomorrow is a public holiday. And we will be assembling wherever you are. If you cannot come to Nairobi, demonstrate where you are peacefully. But those who can come to Nairobi, come to Nairobi. Tuingie ndani ya Nairobi, tuonyeshe hao waoga ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda hao. Kenya is bigger than anybody else. Kenya does not belong to a particular person, a group of people, an individual, or a particular community. Kenya is for all the Kenyans. Kenya is ours. And that's why tomorrow we will be there. Tutaenda. Tutaenda ndani ya mji ya Nairobi katikati, pale karibu na bunge pale ndio tutaanza maandamano tukielekea huko. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Ngapi wako tayari? Nione mkono hapa. Asanteni sana. Tuko pamoja. Sasa Askofu Sita huyo ni rafiki yangu. Nilienda kwa ordination yake. Nilikwenda kwa ordination yake. Mimi nilikuwa pale, siamonyesha nyinyi picha pale. Yeye ni rafiki yangu. Sasa ameniambia mimi mwezi ujao mtakuwa na harambee hapa ya kujenga kanisa mpya. Niambia mimi nitashiriki na nyinyi. Sawa sawa? Tutakuwa pamoja tukijenga pamoja nyumba ya Mungu. Asanteni sana. Oh, tuko hapa na Bwana Anthony Manyara ambaye ni mwenyekiti wa nini ile chama cha wanafunzi vyuo vikuu yote katika Kenya. Manyara, you want to say something?